Well, siku ya jana ambayo ilikuwa ni Julai 2, Diamond Platnumz pamoja na meneja wake Babu Tale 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 walifika pale katika ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania, nazungumzia BASATA. Lakini pia walikuwa wameenda kwa ajili ya mambo mbalimbali, lakini pia walijadili kuhusiana na kuboresha tuzo. Tunafahamu hata Diamond Platnumz mwenyewe huwa ashiriki katika tuzo za kibongobongo, tuzo za TMA. So wakawa wamefika pale kwa ajili ya kujadiliana, kutoa ushauri. Unajua ameshapokea tuzo nyingi kutoka sehemu tofauti tofauti, ameshiriki majukwaa mengi ya ugawaji wa tuzo, so ni yuko well experienced, tunaweza kusema hivyo. So alifika pale na kujadiliana kuhusiana na masuala ya matuzo, lakini pia walizungumza kuhusiana na swala zima la ugawaji wa mikataba, utolewaji wa mikataba kati ya labels pamoja na wasanii. Sasa habari hiyo ilikuwa shared kutoka katika akaunti rasmi kabisa ya BASATA, ambaye walishare hizo picha ambazo sasa hivi unaziona hapo kwenye screen yako, lakini pia walikuwa wamesindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania na mkurugenzi wa WCB Diamond Platnumz akiongozana na Mheshimiwa Shaban Babu Tale ambaye ni meneja wa WCB na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki. Leo ambaye ni jana, siku ya tarehe 2 Julai mwaka 2023, ametembelea ofisi za katibu mtendaji BASATA Dr. Mapana kujadiliana masuala mbalimbali yanayoweza kusaidia katika maeneo ya sanaa nchini. Majadiliano hayo yalijikita zaidi kwenye uboreshaji wa tuzo za muziki ili ziweze kuvutia wadau wengi kutoka maeneo mbalimbali duniani. Aidha, mwanamuziki huyo Diamond Platnumz ametumia nafasi hiyo kumshukuru uongozi na management yote ya BASATA kwa namna wanavyoshadadia wasanii kuweza kuwawezesha zaidi, jambo ambalo linaimarisha uhusiano baina ya wasanii pamoja na serikali yao. Pia Diamond amesisitiza kuwa yeye pamoja na washirika wake wataendelea kuburudisha na kuelimisha jamii kupitia kazi, akizingatia maadili, mila, desturi za Kitanzania. Aidha, aliwashauri wasanii wenzake kuwa wawekezaji katika sanaa hususan muziki badala ya kufanya muziki kwa mazoea. Lakini pia amempongeza katibu mtendaji wa BASATA Dr. Mapana katika mradi mkubwa wa kutafuta mdundo wa taifa, kitu ambacho amesema ni jambo muhimu sana kwa hivi sasa na hasa kwa wanamuziki wa Kitanzania. Amemaliza kwa kuiomba Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA, kuandaa program maalum ya kutoa elimu kwa wasanii na wawekezaji kuhusu swala la mikataba, kwani itasaidia kuepusha migogoro ya mara kwa mara inayotokana kati ya wasanii na wawekezaji. Kwa upande wake, katibu mtendaji wa BASATA Dr. Mapana amemhakikishia msanii Diamond Platnumz kwamba Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lipo tayari kushirikiana na wasanii pamoja na wadau wote katika kuleta maendeleo ya sekta ya sanaa nchini, kwani BASATA ipo katika kuwawezesha wasanii na wadau wa sanaa.